Umeelewa? Wao tayari sisi walishatuvuruga. Kwa hiyo sisi wao wajiuzuru. Kwani wasijiuzuru wanang'ang'ania pale kuna nini?
Kamfanyia figisu Simba?
Ndio.
Basi kama mna uhakika amemfanyia figisu Simba, kanuni inasemaje kuhusu Yanga kumfanyia figisu Simba? Ahukumiwe Simba au ahukumiwe Yanga. Sawa. Sasa kama sio Yanga ni bodi ya ligi. Sasa hii bodi ya ligi kama ilifanya makosa, iwajibike. Hatuchezi.
Kwa nini hamchezi?
Asante. Hatuchezi kwa sababu tarehe 8 itakiwa itendeke haki. Simba ajenge uwanjani. Sawa?
Ndio.
Alitaka ahukumiwe alitakiwa ahukumiwe kwa sababu ya kutoingia uwanjani. Kama Yanga alifanya figisu, sawa eh? Basi angehukumiwa kwa figisu alizofanya. Hai, hii hapa kwa nini sasa tarehe zimepangwa tofauti na vile ambavyo ilitakiwa tarehe 8?
Lakini mpaka hivi sasa mnaonekana kwamba nyinyi vigeugeu mnasema kwamba mnadai fedha za ushindi wa CRDB, wakati fedha yenyewe mshasema kwamba mkatwe huko huko.
Sasa tunazungumzia dabi, tunazungumzia hela.
Vyote tunazungumzia hapa.
Sasa hapa umenikubali. Hapo point yangu ya kwanza umekubali?
Pointi yako ya kwanza, bodi ya ligi mmesema mechi iko pale pale Juni 15.
Kwa sababu hukumu bodi ya ligi inalazimisha. Haki ni hivi. Bana wewe, kwani hujacheza mtaani?
Chandimu mimi napiga sana chandimu sana.
Chandimu umepiga? Mimi pia nimepiga chandimu. Sawa? Okay, tuseme hivi, timu haijaingiza, haijaingia uwanjani, inatakiwa ifanyweje?
Marefa alikuwepo, kamisa alikuwepo wa mchezo.
Swala kamrefa nini? Sikiliza, timu haija, sasa wewe ni Simba.
Kwani anayepewa alama tatu, anayepewa mimi sio Simba.
Ngoja, wewe ni Simba. Wewe ni Simba sikiliza, nisikilize sasa, umeniuliza hoja.
Ndio.
Tuna hoja, tunakwenda hoja kwa kanuni. Kanuni ni hivi, ngoja nikupe sasa.
Sawa, ndio maana
Kanuni ni hivi. Simba hajaingia uwanjani, si ndio?
Sahihi, sahihi.
Alitakiwa pokwe pointi hizi.
Tatu.
Sawa, tunakwenda kwa Yanga.
Ndio.
Yanga sikamfanyia figisu Simba.
Ndio.
Basi kama mna uhakika amemfanyia figisu Simba, kanuni inasemaje kuhusu Yanga kumfanyia figisu Simba? Ahukumiwe Simba au ahukumiwe Yanga. Sawa. Sasa kama sio Yanga ni bodi ya ligi. Sasa hii bodi ya ligi kama ilifanya makosa, iwajibike. Lakini swala la kuamua ni lile la tarehe 8, sio la tarehe 15. Tarehe 15 wewe umepangana nani?
Bodi ya ligi ndio wao wamepanga.
Bodi ya ligi huku, sikiliza, bodi ya ligi haiwezi kuamua mbele bwana. Bodi ya ligi iamue tarehe 8. Sijui unanielewa? Unajua nyinyi mnashindwa kuelewa. Wewe unaelewa ninachoongea.
Ndio.
Tarehe 8 ndio game. Wewe unaona mpira unaahirishwa saa 8. Uliona wapi? Duniani mpira saa 8 unaahirishwa.
Sasa hapo makosa ya Simba, makosa ya bodi ya ligi.
Makosa Simba si ndio alianzisha? Simba ngoja. Simba ndio akwenda uwanjani.
Ndio.
Sawa, ngoja kwanza.
Lakini bodi ya ligi ndio ameahirisha mchezo
Ngoja kwanza. Simba ndio hakwenda uwanjani, ana sababu zake.
uwanjani. Ndio.
Zile sababu alitakiwa aende kwanza acheze Simba.
Sasa Simba hajaahirisha mchezo.
Sikiliza brother. Sikiliza brother. Hapa ndio mnapokosea, ndio maana mnaenda mbali. Simba zile sababu hazikumfanya acheze, asicheze mpira, alitakiwa apeleke timu. Alafu baadaye ndio Yanga ahukumiwe.
Sasa sababu iko hivi, aliyeahirisha mchezo ni nani?
Aliyeahirisha mchezo si bodi ya ligi.
Sasa shida ipo kwa Simba, shida ipo kwa bodi ya ligi.
Shida nani? Bodi ya ligi ipata wapi taarifa ya kuahirisha mchezo? Hivi unaelewa? Simba si ndio amepeleka taarifa? Walikuwa na haki ya kutocheza. Twendeni kwa fakti. Tusiende kwa hisia. Mimi nikienda kwa hisia na wewe ukienda kwa hisia tufiki. Twende kwa fakti, kwa sababu Simba yeye hakupeleka timu. Alitakiwa anyang'anywe pointi. Ukweli si kweli? Haya, Yanga mimi nimekufanyia, wewe si Simba, nimekufanyia figisu. Nimekufanyia figisu. Sawa? Mimi natakiwa niwajibike kwa ile figisu.
Ndio.
Kwamba mimi nimekuambia usiingie uwanjani kama una uhakika. Mimi naamini huna uhakika kwa sababu taarifa zinaonyesha hakuna uhakika.
Hatuchezi.
Sikia? Kwa hiyo kama una uhakika mimi nimekufanyia figisu, nihukumiwe kwa figisu niliyokufanyia.
Yaani kwa kifupi hatuchezi.
Kwa maana yake wewe ulikuwa tayari kuhukumiwa endapo figisu zile za kweli.
Sawa.
Hatuchezi.
Si ndio haki?
Alama tatu ungepokonywa fresh.
Sawa kwa pale.
Siku ya mchezo Yanga wameenda uwanjani.
Nani?
Yanga tarehe 8 ambayo aliingiza timu uwanjani.
Sawa.
Tunaenda pole pole sasa.
Sawa, sawa, sawa.
Sawa sawa. Ambapo pale siku ile itakiwa makamisana marefali wawepo uwanjani. Tunaenda pole pole.
Blaza, sikiza.
Nimekusikiliza.
Huko ndio unaleta siasa.
Nimekusikiliza. Siasa zipi?
Na ndio maana siasa kwenye mpira zinaharibu. Pointi ni hivi. Pointi ni hivi. Tarehe 8 nilitakiwa mimi Yanga nicheze.
Yes, ndio utakiwa ucheze tarehe 8.
Si ndio?
Kwa mujibu wa ratiba.
Paka saa ngapi? Ngoja, ngoja. Paka saa ngapi natakiwa nikacheze na shabiki wangu washaingia uwanjani? Paka saa ngapi?
Mechi kwa saa 10 ile.
Paka saa ngapi ninajua nacheza mpira?
Of course bodi imeahirisha mchezo kama saa 8.
Niacheni hii bana, hii sikiza. Bodi wasikwepe. Sasa niwape bodi wa cha kuamua. Ngoja nisikia.
Ndio.
Wampe Yanga point 3 tarehe 8, sio tarehe 15. Alafu sikiliza, 15 hiyo, hata kama ni wewe brother, mtu unaonewa kimacho macho.
Ayo tarehe 15 mwijui hiyo.
Tarehe 8 wampe Yanga point 3. Wakitaka waamue waende vizuri. Wanisikilize bodi, mimi kweli ni mtu mdogo, mimi nimecheza mpira brother. Na naelewa hapa kwa Yusufu kulikuwa na kwa mzee Ngozoma Matunda yule.
Ah, namjua uwanja wa
Unamjua yule? Mwenyekiti wa Yanga Ngozoma Matunda, mimi nimecheza akiwa na nani mjumbe mzee Yusufu hapo. Sasa sikia, ampe Yanga pointi zake 3.
Sawa, twende tumalize kwanza.
Twende kwenye haki.
Ndio.
Tusisimamie Usimba na Uyanga.
Ndio.
Ampe Yanga pointi 3, sawa? Aangalie kama Yanga amefanya figisu, amchukulie hatua za kikanuni zinazohitaji hizo figisu zilizofanywa. Kama bodi ndio yenye makosa, basi iwajibike bodi. Mimi nimeishia hapo.
Umeshia?
Yaani hata kama ni wewe, hicho nilichoongea ni sahihi.
Sawa, nani bwana unasema?
Mimi naitwa Julius Gendo.
Gengo.
Gendo.
Gendo. Bwana shabiki lialia bwana Gendo, kesho bajeti inapita serikali, bajeti kuu ya serikali inapita.
Ndio, twende kwenye lingine. Mimi ni shabiki wa Yanga. Ndio.
Ukiwa kama wewe mtumiaji wa vyombo vya moto lakini pia mfanya biashara wa vyombo vya moto, unatamani bajeti ya kesho iweje?
Kwanza nishukuru sana serikali. Unaona hizi bodaboda hizi? Zimechanganya watu kila aina. Yaani ingekuwa sio bodaboda, hesabu hizi bodaboda zilizopo hapa, hesabu bodaboda zilizo wapi, karibu elfu ngapi hizo? Kuna watu wangapi wangekuwa majambazi hapa? Kwanza nishukuru serikali kwa kutuamini, kutupatia mradi huu wa bodaboda. Mimi hapa ni fundi, lakini napiga bodaboda nakula hela. Unaona hii blaza, sasa hivi ata request hapa. Chuma hichi kita request sasa hivi te! Naondoka. Hii ni kazi ya serikali. Sawa, tunathamini sana. Ila sasa kadiri hali zinavyoenda, maisha ni magumu sana. Na bodaboda bei zetu ni zile zile.
Buku.
Kwa hiyo mafuta yakipanda bei ni ile ile.
Unatamani kuona kwamba bajeti ya kesho mafuta yashuke.
Watu angalie mafuta. Wametuachia tunaingia mjini tunafurahi kwa kanuni.
Ndio.
Watuachie mafuta.
Kanuni kote kote zipo.
Kanuni ya kuvaa kofia mzee. Sio ziko hapo.
Si ndo kanuni?
Hebu piga. Ziko ngapi? Mbili hizo.
Si ndio nimesema kwa kanuni?
Mimi ni mzee wa fakti.
Kanuni zote zipo.
Ndio.
Kanuni hii ambayo ulikuwa unalalamikia unaitaka alama tatu, ndo kanuni hiyo unaitumia kuingia mjini.
Ndio hizi. Ni mimi mzee wa fact. Sema gloves tu leo sikuvaa.
Bwana, mimi nakushukuru sana. Bwana, wewe ndugu yangu mwana unaitwa nani?
Asante sana.
Na mimi naitwa Mohamed Alfani, hali maarufu Kikubwa Pumzi.
Kikubwa?
Kikubwa Pumzi.
Bwana Kikubwa Pumzi.
Ya.
Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga Africa.
Yanga lialia.
Yanga lialia.
Mnacheza mchezi?
Sisi hatuchezi.
Kwa nini hamchezi?
Hatuchezi kutokana na utaratibu uliokuwepo mpaka hivi sasa. Kwamba tunachokidai sisi kwamba haki itendeke. Kwamba mechi ya tarehe 8 mpaka sasa hivi hatujapata yani mwafaka kwamba kitu gani kilichosababisha mechi iahirishwe. Si unanielewa? Yanga hawajakataa kuleta timu kucheza. Yanga wanachohitaji kwamba mpaka sasa hivi mpaka siku ya tarehe 8 kilichofanya kwamba mechi iahirishwe ni nini? Tukipewa hizo sababu, Yanga hata saa hizi yupo tayari kupeleka timu.
Hata saizi.
Hata saa hizi. Yaani mchana kweupe.
Watu wanakuambia mnamwogopa Mpanzu kibisawala.
Yaani kwa kifupi, umesikia? Sisi pale Yanga tuna wapanzo, kina Mpanzu wapo wangapi? Wao wana mchezaji mmoja Mpanzu. Sisi pale kina Mpanzu wapo wangapi?
Kwa kutosha.
Yaani tunachokitaka, unajua ndugu mwandishi, lazima uelewe kitu kimoja. Kinachofanywa na Yanga, sawa? Leo hii Yanga unaonekana kama wagaigai kwenye ligi. Lakini kinachofanywa na Yanga ni watetezi wa vilabu vyote. Japokuwa sasa hivi vilabu vingine vyote vimekaa pembeni. Umeelewa? Tunaonekana Yanga sijui hivi na hivi hivi, tuna mambo mengi. Umeelewa? Lakini kinachofanywa na Yanga ni utetezi wa vilabu vyote Tanzania.
Tanzania. Kwa maana yake Yanga kama mabomu ya kwa mtetezi.
Kwa sababu kwa sababu sisi tumejitoa mwanga kwa ajili ya wengine. Kwa sababu wote sisi mashahidi, yanayofanyika kwenye bodi ya ligi tunayaona, yapo wazi. Mtu unakaa kwenye kibanda umizo unaangalia mpira, maamuzi yanayoendelea kwenye mpira unaona kabisa ni tofauti na vile yanavyotakiwa. Umeelewa? Kwa sisi tunachokitaka kwamba haki itendeke. Kwamba bodi ya ligi watupe sababu za msingi ambazo zilizofanya kwanza mechi iahirishwe tarehe 8. Kwa sababu watu unajua, ngoja nikwambie.
Unajua watu wanachukulia tu kawaida, wanachukulia simple. Watu wametoka mikoani, watu wametoka hata nchi jirani, wamekuja kuiangalia ile mechi. Si umenielewa? Leo hii mtu unakaa kwa hisia zako tunaamua tu kwamba unasema kwamba wana mechi hakuna. Mimi mwenyewe nilikuwa nimeenda Taifa. Mpaka sasa hivi hela yangu ishaliwa ujue. Nafanya kazi ngumu ujue. Lakini kwa sababu mapenzi na timu yangu, nikasema ngoja niende nikaiangalia timu yangu. Tumekaa mule ndani, mwisho wa siku anatuambia kwamba mechi hamna. Umeelewa?
Ushaingia ndani.
Tulishaingia ndani. Hapo leo hii unakuja unapanga kwamba siku tarehe fulani mechi. Hali ya kuwa kwamba maamuzi yale uliyofanya siku ile kwamba uahirishe mechi hujatupa sisi sababu za msingi.
Kwa mantiki hiyo bwana, wewe pale kwa Mkapa ugusi kabisa tarehe 15.
Yaani kwa kifupi umesikia? Sisi Yanga kama Yanga hatukwendi, hatuendi, hatuchezi na hatuendi.
Na mchezi ng'o.
Na hatuchezi hiyo ng'oo, yani kabisa ng'oo kabisa. Yaani hadi watupe sababu za msingi kwamba kwa sababu gani waliahirisha mechi tarehe 8. Hatujakata kucheza mechi. Tunachotaka kwamba watuambie kwa sababu gani tarehe 8 waahirisha mechi bodi ya ligi. Na kingine nilikuwa nataka tutoe mtizamo kwa viongozi wa bodi ya ligi. Swala la kujiuzuru pale sio nyumbani. Sio, umeelewa?
Ndio.
Yaani ile ni taasisi. Achia, kuna watu serikalini. Umeelewa? Kina marehemu Lowassa hapo walikuwepo. Lakini mwisho wa siku kipindi cha Kikwete walivyoonekana kwamba na kashfa fulani walijiuzuru. Sio, umeelewa? Wao tayari sisi walishatuvuruga. Kwa hiyo sisi wao wajiuzuru. Kwa nini wasijiuzuru? Wanang'ang'ania pale kuna nini?